Usiku umeingia, baramwezi tayari zimepamba anga vizuri sana. Nyota kwa makundi makundi, kila kundi likiwa na nyota wenzie, zinang'arisha vizuri sana ulimwengu. Naamini ni usiku umeingia sana, kiza kimetanda, wadudu na ndege kidogo kwa mbali vinasikika. Hakika sauti hizi zinabembeleza siku ya leo, naamini itakuwa imeisha vizuri sana kwako. Nikaona sio mbaya usiku uingie na ulale pasi kusikia sauti yangu. Nimetumia simu yangu nilionayo hapa kuweza kurekodi voice note kidogo ambayo naamini itakuwa na faraja kwa upande wako. Nikwambie tu kwamba siku yangu leo imekwenda vizuri sana, japo sijapata nafasi hata kidogo ya kuzungumza nawe. Kwambie maneno machache na vile vitu ambavyo nimeviona siku ya leo, naamini inawezekana visikufurahishe ama vikakufurahisha. Mimi furaha yangu ni kwa sababu wewe uko hai. Nachofurahia ni kwamba wewe sasa hivi unaendelea kupumua. Nachofurahi ni kwamba sasa hivi uko nyumbani umelala. Vuta mto, lala vizuri. Nikutakie tu siku mwema na maneno kadhaa ambayo yatakufurahisha. Wewe kwangu umekuwa ua la pekee. Wewe kwangu ni mwanamke wa pekee ambaye uliumbwa kwa sababu yangu. Siku kama huu unavyopita pasi mimi kuzungumza nawe, najiona niko na hatia kwa sababu siwezi kuzungumza maneno mazuri kwa mwanamke ninayempenda. Basi itoshe kusema kwamba usiku wa leo ni maridhawa kwako wewe. Tukutane njozini, tukutane njozini, tukutane katika mti wenye kivuli, wenye maua na matunda yanayometa matamu kwa ajili ya kula wapenda nao, kwenye ule mti ambao kila mmoja atakuwa na furaha kuwa na mwenzie, kwenye mti ambao utaweza kukumbatiana mimi nawe, tukaweza kuhisi joto la kila mmoja. Ndilo jambo pekee nalolisubiri hivi sasa katika usiku wa leo, kwamba mimi na wewe tutakutana katika mti mmoja tuweze kukumbatiana njozini. Lakini niseme ule ukweli, kitanda ni kipana mno, uwepo wako umekosa karibu yangu. Nimetamani ungekuwepo hivi sasa, nitazame macho yako yaliyolegea. Natamani ungekuwepo hivi sasa nikuguse. Natamani ungekuwepo hivi sasa nione ngozi yako nyororo. Kweli ni kwamba wewe ni mwanamke ambaye Mwenyezi Mungu amekupendelea kuliko wanawake wote. Niseme siku yangu imeisha pasi mimi kukutia machoni, nahisi kama naumwa vile. Inawezekana ukahisi ni masiara ama ni matani, ila huo ndio ukweli wa roho yangu. Ni mbaya kuzificha hisia nilizonazo mimi, eti kisa naogopa kukwambia. Binafsi yangu siwezi kuacha kukwambia, kwa sababu usiku kitandani nalimtafuta mpendo wangu, nafsi yangu ilimtafuta sana na nisimpate. Nikasema haya, acha niondoke nikazunguka mjini katika njia za viwanja nitafute mpendo wa nafsi yangu. Nikamtafuta mpendo wa nafsi yangu, Mwenyezi Mungu akanipa wewe. Wewe ndiye mpenzi wa nafsi yangu. Tazungumza haya na voice note hii utaisikiliza mpaka itakapoisha. Katika voice note hii naomba uhesabu maneno yangu kama utaweza. Haya maneno yangu yote yanabebwa na neno moja kuliko haya yote niliyozungumza, kwamba wewe nakupenda sana. Nakupenda sana na nahitaji ujue kwamba nahitaji nikutunze mpaka jasho la mwisho la mwili wangu, kwa sababu wewe ni mwanamke wa kipekee kwangu. Hebu nitunzie hilo tunda lililoumbwa kwa ajili yangu, usimpe mtu mwingine. Waswahili wanasema chako kilinde. Ni halali ukinilindia tunda langu na usimpe mwingine. Mimi ni kiumbe, nami ninaye moyo wa nyama, sina moyo wa jiwe. Natamani tunda langu liwe mahususi kwa ajili yangu, usimpe mtu mwingine hata kidogo. Hakika niseme kwa ajili yako nitashika sime, japo siombei jambo hilo litokee. Kwa ajili yako nitafanya lolote ili mradi kuilinda imani yangu. Hakika kwa juu yako na kuwa mkali mithili ya simba wapo mbugani, kwa ajili yako na kuwepo mkali kama papa wapo baharini. Wewe ndiye malikia wa roho yangu. Itoshe kusema vuta mto mpenzi, ulale salama. Vuta shuka, jifunike uzuri. Kuwa makini njozini, wasije wakakuiba. Kuwa makini na huo mto, inawezekana ukakuumiza shingo. Binafsi yangu sitaki hata unyayo wa mwili wako uweze kuumia, kwa sababu wewe ni mwanamke ninayempenda. Usiku mwema mpenzi wa roho yangu. Usiku mwema mpenzi wa nafsi yangu. Usiku mwema malikia.